The no life catch live ni bwana Buza kanisani bwana zungumza funga mwaka na Mussa Desgner Online TV. Bwana mzee wetu hapa ni DM kupitia ukurasa wa Instagram pale. Bwana kijana, njoo tufanye kazi kidogo, naona kama yeye alipo na fursa ile ya kufanya interview bure na yeye akajiunge nami. Bwana mambo vipi mzee?
Fresh vipi hali? Namna gani?
Bwana kujitambulisha.
Mimi naitwa Madaraka na Solo White.
Bwana
Shughuli zangu mimi ni music.
shughuli zako ni music.
Yeah.
Nazungumzia kwa mwaka 2021, mwaka wako ambao unazungumziaje kwamba maendeleo yako ya kitu ambacho unakifanya, unazungumzia music.
Sasa hivi kidogo nani mapresentation kidogo imekuwa kidogo matatizo kidogo kipesa. Si unajua tena hali yenyewe hali ilivyobadilika ghafla, si unajua tena kazi zimekuwa jua kali, kwa hiyo matajiri kidogo pesa zinakuwa hakuna, kwa hawezi kurekodi.
Bwana unacheza una play part ya muziki gani ambayo zo Bongo Flava, zo taarabu na muziki mingine za zaidi?
Ase mimi sana ni kidosi tu Pakistan India.
Pakistan, India hapo hapo. Bwana mashabiki ambao wanakutazama wanataka waone ladha ambayo nahisi wewe unayo zaidi.
Yeah.
Unaweza kutueleza kidogo ladha ambayo unahisi za Pakistan, India?
Ya कभी कभी मेरे दिल को नहीं चाहता है अच्छा महाराज, मेरा नाम तो मदारक ना सोरो वाइट, आपकी तो कंट्री मस्कान के बुझा।
Haya, tunataka tusikie japo nyimbo moja ambayo ya Kihindi ambayo unajua wewe utaweza kuimba vizuri zaidi. Watu wa enjoy katika mwaka 2021 kiasi kwa watu walipitia majonzi, lakini kupitia vitu ambavyo utavionyesha hapa watu watafarijika zaidi.
Ya यादों की बारात जिकली शहनम की बारे की बारे ओ मेरे प्यारी कुछ को में प्यारी प्यारी हम जमाना तू भी जाए हम सानी क्या है कभी ला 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 मुझको ही दिलवाना क्या है कभी आ जाओ चौथा नजर हो चलिए, hiyo inatosha kidogo.
Bwana ladha sana kiasi kwamba nimewachia kuendelea kuintroduce bwana mambo fulani vya India ambayo yenyewe kabisa. Je, ushakwenda India tofauti na unaimba Kihindi sasa hivi?
Mimi nilikuwa operator mambo ya projector kuanzia miaka 70 mpaka mwaka 80 nilikuwa operator mambo ya sinema.
Operator katika kampuni gani?
Nilikuwa na kampuni moja Iringa ilikuwa inaitwa Highland Cinema. Nikatoka hapo nikaingia Paradise, kutoka Paradise nikaingia kwenye music.
Je, ni msanii gani ambaye wa India ambaye unamkubali zaidi?
Dharmendra Amitabh Bachchan.
Okay, sawa. Bwana mwaka 2021 ulikuwa na vitu vingi zaidi, kuzuia vitu vya maendeleo ambao watu wengi walipanga kwamba wengine wajenge, wengine wanunue vyumba, wengine viwanja. Je, kwa upande wako wewe kitu gani ambacho ulipanga mwaka huu 2021 ukifanya?
Niligeuza tu makazi, tulikuwa nakaa Buza, sasa hivi ninakaa Gongo la Mboto.
Inamaanisha umejenga?
Sasa bado sijajenga, ila tu nimebadilisha tu design ya kukaa.
Bwana, ibaki siku 10 kuweza kukamilisha huu mwezi wa 12 na kuingia mwezi ambao wa kwanza ambao ni mwaka mpya ambao 2022. Je, una malengo gani ya mwaka mpya ambao utaanza hivi soon?
Asa mwaka mpya sasa hivi mimi nina moto sana, nataka kufanya kazi nipate pesa ninunue kiwanja nilivyopanga kama mwaka huu nilivyopanga, lakini mwaka unaokuja nataka nichukue kiwanja.
Unataka kuchukua kiwanja?
Yes.
Okay, sawa. Bwana mwaka 2021, bwana kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 tulipitia mambo mengi, mengine ya furaha, mengine ya huzuni. Kwa upande wako jambo gani ambalo unahisi kwa kweli nikupo limekutachi zaidi? Ama ya huzuni ama la furaha?
Huzuni ulionipata kweli, ndugu zangu wamefariki kutokana na madhara. Mjomba wangu amekufa, dada yangu amefariki, wote wamekufa. Sorry, Kiswahili nimekosea kidogo, lakini ni hivyo tu.
Bwana pole sana. Bwana unawapa ujumbe gani kuelekea mwaka 2022 tunafunga mwaka 2021? Aidha kwa wale ambao walikuwa na malengo ya kufanikisha, wengine walikuwa na malengo ambayo walifanikisha lakini bado sio asilimia 100 kama walivyotafakari. Je, una ujumbe gani kwa hapa?
Wawe na subira, wawe na subira na imani wawe nayo, nafanye kazi, wapendane, waondoe tofauti zao tu vijana.
Bwana 5 star, 3 star ambao wewe hauwezi kuwasahau kiasi kwamba walikupush kwa namna moja. Nazungumzia ushauri ama kifedha ama vyovyote vile. Watu watatu ambao unahisi wao ni muhimu mwaka 2021 walikupush. Je, unataka kutuambia hapo?
John Poshi ni mwanangu tu hapo, zaidi ya hapo zaidi hamna. Hakuna zaidi ya hapo. Ni mwanangu tu ambayo tumepiga tafu na tajiri yangu ambayo alinipa kazi nikafanya, nikapata hela kidogo ya kula. Malengo niliyokuwa nimepanga sikufanikisha, lakini ya kula imepatikana, namshukuru Mungu.
Bwana asante sana. Bwana mzee wetu aliye pale kwenye Instagram page yake official Mussa Desgner bwana, na tumefanya kufanya naye interview free bwana bila malipo yoyote. Nazungumzia mtandao wewe vile vile unaweza kufanya hivyo sasa hivi, hujakosea bado. Mzee wa mtandao wa Instagram, Facebook, hadi WhatsApp pale unaweza kufanya hivyo na ukani DM bwana kwa wakazi wa Bagamoyo, Pwani, Kiwangwa, Msata, Dar es Salaam wote. Bwana mnaotazama media kupitia Mussa Desgner Online TV, fanyeni hivyo na nitakuja free kwa kufanya interview. Bwana kwenye kamera aliko brother fulani hivi.
Jioni.
Fresh shaisha wala sawa.
Baridi.